Kama una application ambayo uli download kutoka Play Store alafu unataka uisave ili usihangaike kudownload tena mara ya pili, hii njia itakusaidia. Cha kwanza, download application moja inaitwa ES File Explorer. Mimi ninayo hii hapa. Kama utataka kuipata iko Play Store, inaitwa ES File Explorer. Baada ya kudownload hiyo ES File Explorer, ifungue, nenda mahali pameandikwa apps pale hivi, fungua. Tafuta application ambayo unataka uisave. Labda mimi nataka ni save application yangu hii hapa inaitwa labda tuseme nime download application kutoka Play Store inaitwa labda inaitwa YouTube Studio hii hapa. Kwa hiyo nitaigusa application kwanza, nitaishikilia hiyo application, then nitaenda mahali pa kushare, alafu nitaenda kwenye save to ES. Unaweza kuona hii hapa imeandikwa save to ES, save to ES. Tutatafuta file lolote labda kama DCIM, sehemu yoyote ambayo ninataka ni save hilo file, nitagusa labda kwenye hapa, labda kwenye DCIM, then nikita click hapo, then nitagusa neno select hapa chini, then boom, iko saved. Kwa sasa nikienda kwenye DCIM naweza nikaiona, naenda hapo kwenye ES File Explorer na kwenye DCIM file yangu ile hapa. Kwa muda wote saizi hii hapa hii. Kwa hata simu yangu saizi ikiwa haina bando naweza nika install. Unaweza ukasave application zako zote rahisi namna hiyo. Bye. Tukutane kwenye video ijayo.